Hey, wow. Is it true that a dead person or mtu amekufa he can take a revenge? Yani anaweza kuja ajirevengie ama anaweza kuja a claim her rights after death. This is a very amazing story. I will take you back something ili happen in 1970. Very many years ago bana. 1970 until now hiyo ni kama miaka ngapi? Tuseme 50 something, around 55 years ago. Yeah, around 50s years ago back there. Ni kitu ilitokea hapo hivyo. So before nikupe hiyo story ya how a woman, a married woman aliua mother-in-law yake, yani mwanamke aliua mother-in-law yake. A woman aliua mother-in-law yake na akamtupa, akamdisappear, hajaijulikana until 50 years pass ndio inakuja kujulikana that woman alienda wapi na what happened to her. Stay tuned guys, welcome to my YouTube channel Dan Tales, na make sure kama ni your first time here umenipea tu love ya kusubscribe pale hivyo, to add the number by the way, to add the number, make sure una subscribe pale, una comment, una like, na I will appreciate so much for your support. So guys, I will take you back in 1970s. This happened in one of the village here in Kenya. It's the story that I was given by sasa mtoto ya mama, mtoto ya yule mama ama mtoto ndo ananipea story ya what happened to her grandmother 70 years ago. So kuna huyu msee tunamuita Michael. Michael alienda akaoa msichana fulani mrembo sana kwa kijiji. Huyu msichana alikuwa anatoka tu neighbor kijiji, alikuwa anaitwa Rebecca. Mike akaoa Rebecca. Mike and Rebecca wakaoana. Hapo is 1968 ndo Mike alioana na Rebecca. So wakati Mike alioana na Rebecca, mother-in-law wa Rebecca, sasa the mother to Mike, alikuwa hapendi Rebecca. Ilikuwa anamchukia, yani ile unaoananga tu unasikia damu hazipelekani, zinakataana katakata, damu zipelekani. Mother-in-law yani hampendi. Na the reason mother-in-law alikuwa hampendi, unaonanga tu ni kawaida tu, even now ina happen. Si mother-in-law wote huwa wanapenda ladies. Ladies, you can mark the tick there kama nasema ukweli. Not all mother-in-law, so expect mother-in-law wote ukiolewa wanakupenda, because kuna ile maybe boy alikuwa provider kwa boma, then umekuja ikapunguka, so that's why hate anakuhate. Na kwa kawaida even ni wanaume wanawake, woman and woman, they cannot stay in one compound bana. So it's something to understand. So Rebecca wakati alioana pale, aliolewa na Mike pale 1968, wakakaa. Rebecca walikuwa wanakorofishana na mother-in-law yake. Yaani ndoa yake ilikuwa inakorofishiwa sana na mother-in-law. Mother-in-law akiwa na kijana yake anaonekana anapenda Rebecca. But kijana asipokuwa, mother-in-law anamkoroga, anamtusi. Alafu funny thing ama sijui nitasemaje, huyu mother-in-law alikuwa anaishi kwa nyumba ya kina Rebecca. Yaani huyu Rebecca, Mike alikuwa amejenga nyumba ki self contained kizuri, sasa anaishi pale na mama yake because her father was passed away, na mama yake alikuwa old, alikuwa mtu amekuwa mzee, alikuwa mtu 76 years pale hivyo. So ni miaka imekuwa imeenda. In that time ya 1968 hapo before apotee 1970 alikuwa na miaka 76 hapo hivyo. So one day kisa kili happen. Mama ya Rebecca, mama ya Mike, a mother-in-law to Rebecca, akadisappear. Hakuwa anajulikana alienda wapi, akatafutwa. Mike akazunguka because alikuwa anapenda mamake sana. Akazunguka kwa polisi, kwa mochari, wapi. Alafu mamake alikuwa mtu amezeeka until kichwa yake inakaa ni kama si fiti sana. Yaani ni ule mama akainomo sana. Ikasemekana amepotea. Funny enough to poteza the tracing, Rebecca mwenyewe ndo alisema yeye alikuwa shamba akaona madhe akienda na njia fulani hivi ya forest, kuna forest ilikuwa karibu. Wakamtafuta, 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 nowhere to be found.
Walimtafuta. Sasa that's the incident ili happen 1970 sasa, 2 years after Rebecca ameolewa. Wakamtafuta wakamkosa. So ikakuwa yeye ali lost it. So, unajua kuna ile kisa, yes, hata kama umependa mtu unaweza mtafuta ifike mahali mpaka uone sasa naye imekaa, tumemtafuta miaka bwana. Let's go, let it go. Wakaamua tu acha iende. Kama ameenda atakuja apatikane one time, one time, because hajapatikana amekufa wala nini, maybe ameenda tu atakuja patika siku moja. Ile tu na kuanga na hope. Miaka ikapita, miaka ikasonga, 20, 10, 5, 10, 20, 30, 40, 50 years imeisha. Hadi sasa kijana ananipea hii story, John Jontes, anaitwa John, ndo ananipea story ya hiyo family ya mamake na babake, story na grandma yake. Sasa Jontes ndio yeye alishazaliwa, yeye alizaliwa sasa hizi ni mzee mkubwa. Jontes alizaliwanga sasa hii ako na almost, tukiongea aliniambia ako na kitu 40 years hapo hivyo. Ni mbaba yani, ni mtu sahii ako na familia yake. Hivyo hivyo tu ako na family tu isha move on. Ni mtu amekuwa mkubwa, so ndo alikuwa ananipatia story hiyo. So huyu Jontes sasa ameoa mpaka amezaa watoto wake. Watoto wake, the first born yake ako na 20 years. 19, aliniambia 19 years. Na yeye mwenyewe ni third born. I think ni third born. So kuna huyu first born wao mwenye walizaa na huyo nini yake, walizaa na sasa kuna first born yao sasa mkubwa yani sasa. Kuna mtoto wao kwanza ambaye yeye naye ako na watoto wake wakubwa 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 kumshinda. Unaona? So this is what happened after 50 years tangu shosho yao apotee, ijulikanigi alienda wapi. One time, one day, one night, shosho akatokea. Sasa tutamuita nani? Kitukuu, si mjukuu. Sasa ni mtoto wa first born ya kina Jonte, yani mtoto wa Mike mkubwa akazaa mtoto wake, mtoto wake akazaa mtoto wake akazaa kitukuu. I think sasa ni kitukuu kadogo. Kakitukuu kenyewe kalikuwa 8, kalikuwa 9 years. Yeah, alikuwa 9 years. So akatokewa na grandma mwenye hajawahi muona. Yani we imagine akuja atoke mtoto kwa ndoto after 50 years ago, atoke kitukuu. Ni kitukuu ama ni kilembwe? Yani mtoto wa John akazaa mtoto wa John si ako na brother yake, brother yake huyo mkubwa sasa akazaa mtoto, mtoto akazaa mtoto, huyo ni mjukuu, mjukuu akazaa kitukuu, kitukuu akazaa kilembwe. So ni kilembwe, I think ni kilembwe. Sasa akamtokea 9 years girl, akatokewa na shosho yake kwa ndoto, akamwambia mimi ni shosho yako fulani fulani, kwa anaitwa Magdalena. Mimi ni shosho yako Magdalena, na nataka uambie guka yako niko hapa kwa choo ya guka yako Mike akuja anitoe. We imagine umekaa hivi asubuhi, wamekaa hivi kwa table, ati mtoto anaambia baba yake, mi nataka kwenda kwa guka, shosho amenituma huko. Ai! Akashindwa kwa guka mgani? Nataka kwenda kwa guka. Sasa yeye akafikiria ni kwa baba yake. Kampeleka, si huyu. Kwa baba, si huyu, nataka kuenda shosho Magdalene amenituma. Ndo akajua Magdalene. Magdalena si ni shosho mkubwa sasa, yani sasa unamuita kama shosho mkubwa. Magdalena si ni shosho mkubwa. Amekutuma aje? Ameniambia niambie guka peke yake. Haya, wakaenda sasa kwa ndugu ya Mike, huyu mkubwa, ndugu ya Jonte sasa, ambaye ni mtoto wa watoto wa Mike. Akaenda, akamwambia. Akafika huko. Ati unasema aje? Mimi shosho ameniambia, na ni katoto ka 9 years. Shosho Magdalena ameniambia ako kwa choo ya kuka Mike, Twende tumtoe. Anataka kupumzika. He? Hiyo kitu ilishock familia mzima. What? What happened? Kulienda aje? Si familia ikajiunda. Familia ikajiunda. Sasa kina Mike wametulia. Mike ametulia kwake, watoto yake. Sasa unajua Mike yako sasa na boma yake, juu yeye naye ako sasa na watoto wake. Yaani sasa hivyo, na huyu alikuwa anaishi mbali kiasi. Jonte sasa ndo alikuwa anaishi hapo na watoto yake kwa boma. Sasa wametulia hivi wakaona, ai, rende ndo hiyo inakuja ikiimba. Wajui ni kina nani? Rende inakuja ikiimba, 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 ikiimba. Ikiimba. Alafu walikuwa hawa watu wa mamishale. Watu wa mamishale. Wa Kalenjins. Wanakuja wakiimba, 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 wakiruka. Kashindwa. Nini inaendelea? So unaona hata nyinyi mko off guard, hamjui anything. Kwenda kuangalia, ai, sinakuja kwetu kwa boma. Ai, kufika ni mandugu. Wamekasirika vibaya sana. Wamekasirika vibaya sana. Sasa kibaya ni sasa huyu mtoto tuseme ni familia ya kwa kina bibi. Familia kwa kina Rebecca sasa ndio huyu mjukuu anatoka. So wamekuja kudai msichana wao, wamesemekana ako kwa choo. Hey. Nini? Familia ongei, tunataka mtu wetu. Dai, yani ongei na mtu, mishale tu. Wakaenda kwa choo. Katoto ndo kako mbele. 9 years girl. Akasimama. Shosho amesema ako hapa. Shosho Magdalena amesema ako hapa. Sikaanza kuchimbuliwa. Juu hata sasa si choo ina exist. 70 years ago hakuna choo itakaa, 50 years inajeja. Pale ni uwanja. Wakaanza kuchimbua, wakachimbua, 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 wakiteremka. Chief, maskari wote kwa area wanashindwa nini? Wamesikia tu shosho ako hapa. Sasa ule mama wa nini kaanza kelele. Bibi ya Mike sasa, Monica, nini? Mnakuja kwangu mnachimbua, mnakuja kufanya nini? Makelele, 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 makelele. Ukamwambia nyamaza. Mama yetu, msichana wetu, mama yetu amesema ako hapa. Ako hapa. Amezikwa hapa, mlimuua ukamzika. Watu sasa problem is ama good thing is, shida ni na uzuri ni hakuelezea kama ameuawa ama alifanyiwa nini, but amesema ako kwa choo na amepeana exactly point. Wakachimba, wakachimba, wakachimba. Walipoteremka futi kadhaa, tuseme sijui ilikuwa futi kama 8 hivi, wakapatana na kimfupa kiska, yani kimfupa kijoint tu kia mfupa hivyo. Si wakachimba chimba tena chini, hakuna kitu ingine walipata. Wakatoka na hiyo mfupa wakisema, wakiamini sasa ni hiyo wametoka naye. Wakaenda wafanye mambo yao huko kwa mababu nini nini, unajua ma traditional, kagonga vitu zao, ikaonyesha si hiyo. Mtoto akiwa amelala after one month tena akakujiwa na shosho mwenyewe akamwambia, mje nipata, niko hapo, mmechimba kando, niko hapo kando kidogo, karibu munifikie. Kumbuka walienda ikafunikwa, ndio tena wamerudi. He, venye walikuja hivyo, mama na vijana yake sasa wakatoa panga. Sasa kina Jontes juu hao kwa anajua nini inaendelea, unaona hii mchezo naye ni mbaya. Juu mama yao hata hajaelezea kitu. Sasa after au kuenda mama yao, sasa ndo mama yao akaanza kuwapea incident what happened, venye shoshi yao alienda na yeye alienda tu, wajuingi alienda wapi, unaona? So hawakurudi. Sasa ni vita inataka kuamuka.
Juu kina Jondes na watoto yake na wajukuu wote wamesema, "Ah, hii mchezo mtafanyia hapa kwetu." Inasemekana shosho alitoka na akae, nyinyi mwache kukuja hapa mnaanza kufanya vituko vyenu ati hapa amezikwa hapa. Vita sikaamuka. Vita ikaamuka ile deadly. Kabidi polisi waingilie, wakatoanyisha hawa. So round 2 hakukufukuliwa. Round 2 hakukufukuliwa. Ikabidi jamii ile huku watoe wazee, huku watoe wazee waende waongee wajue ni nini inaendelea. Wale wakatoa wazee, wakatoa wazee, wakuja wakaongea, wakasema, wakaelezea venye kumeenda. Oh, mtoto ametokewa na ndoto na si mara moja, ni mara kadhaa akionyeshwa mali msichana wetu alizikwa, ambaye sasa ni mama mkwe ya Monica. Haya. Nakumbuka Mike alikuwa anapenda huyo mama yake sana. Sasa hii ni familia kwa kina mama yake, kwa wajomba sasa, yani ya nimepata sasa hiyo jina nitatumia vizuri. Kwa wajomba sasa ya Mike. Na unaona ni kitu imehappen 50 years ago, 50 years plus ago. So tuseme hata huyo mama angekuwa uhai, juu alikufa iko na 76, angekuwa na 130 ngapi? 130, 130 something huko. Kama angekuwa uhai, so ni mtu angekuwa exist. So wakaita mganga Laibon, wanaitanga Laibon huko. Hakuja afanye mambo yake. Laibon venye alifika, alifika tu pale mali huyu mtoto inasemekana ameambiwa kuna mwili. Akafanya mambo yake, akafanya mambo yake, akarudi akaita familia. Sasa kina John, wajukuu nini, wazee hawa sasa. Laibon kitu alisema akaambia mama ya John sasa. Sasa mama ya John naye sasa ni mzee. Ni miaka imeenda, si ati yeye naye bado msichana. Naye ni sasa yeye amefika mshosho. Ni 50 years ago na alikuwa ameolewa akiwa na 18 years. Sasa unaona ni mtu ako 60 something, almost 70s. So naye ni mshosho. Huyu Laibon akaambia huyu mtoto adanganye. Mtoto anasema ukweli. Huyo mama hakupotea. Huyo mama ako. Na huyo mama ni kuuawa aliuawa. So wewe Monica na John, kati yenyu kuna mtu mmoja alimuua. Mimi namjua lakini sitaki nimse. Huyo sasa ni Laibon anasema. Nimemuona lakini sitaki nimse, nataka mwenyewe akiri mambo yake. Akikiri tu hivi, huyu mama tutamtoa, tumpeleke tumpumzishe mahali anataka na jamii itatulia. We, hey. Sasa kusema hivyo ndo iliharibu mambo. Sasa familia yako kina mjomba sasa ya Mike sasa, hiyo familia kwa kina huyo bibi sasa. Wakaamuka vita, prr, nyumba ikaakishwa moto, wakaanza kuchoma manyumba sasa zilikuwa zile za nyasi, zikaashwa moto, sasa vita vurugu. Kukaumana. Mama ndo huyo huyo kashosho. Sasa mama ya Mike akadisappear. Juu sasa amejua kumeumana, ukweli imejulikana. So akaenda wakapigana pigana, maskari wakakuja wakatatua mambo ikaisha. Sawa wazee, baada ya hao kuenda sasa kina mjomba walikaa kaa, giza ikashika wakaenda. Baada ya wazee kuenda sasa ndo wakaita sasa huyu nani. Monica akatafutwa, alikuwa amejificha kwa neighbor huko akarudishwa. Wakaishwa na Mike na sasa watoto yake hivyo. Juu sasa naye ni familia sasa. Unaona sasa mtu ako 7, mtu ako nani mwenyewe ako 70s, Mike. Yaani ni jamii, ni kukana, ako na watoto na wajukuu hivyo. Akakaa. Bibi sasa asema ukweli. Mama akaulizwa, ni ukweli? Sema kama ni ukweli. Wewe ndio uliua mama yangu ama ni uongo? Sasa unasikia venye anasema? Akasema mimi sikumuua. Alienda kwa choo akaanguka. Zile choo za ushago za shimo.
Kamuuliza, na ulijua aje alienda kwa choo akaanguka? Na Mike akakumbuka alimuuliza akamwambia, nilimuona akienda njia ya wapi? Ya forest. Imekuwaje sahi unasema tena alianguka kwa choo? Mbona hukusema wakati alianguka ni mtoi? Mama, oh, nini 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 nini, kupeleka peleka kombo kombo. Ai. Mzee Mike sasa na hasira zake si akatoa panga. Kachomoa panga, njora na kuua. Hebu sema ukweli. Mama ndio akaanza kurepent. Akaanza kusema sasa. Ndo akaeleza sasa mbele ya kina John, mabradha zake, wajukuu wao wakubwa wakubwa, akakiri. Ni ukweli mimi ndo nilimuua. Lakini sikupenda kwangu. Mama yako alikuwa ananipiga. Sasa katika harakati ya kunipiga, mimi nilikuwa na jembe, nikamgonga naye, bahati mbaya akaku. Na sasa mimi nikashindwa venye nitafanya. Mimi nikamchukua, nikaenda nikamtupa kwa choo ndani. Na utashindwa, choo alitoshea aje na choo ni ndogo. Hata hivyo ndo alikaulizwa, choo ukamtupa aje? Kwani alikuwa doli? Akasema hapana, nilienda nyuma ya choo, mpaka akaenda akaonyesha exam. Ati nilienda nyuma ya choo nikachimba. Obvious ukichimba nyuma ya choo hivi kiasi, kishimo huwa kinajicreate. Ati akamtupia hapo. Akamtupia hapo na akarudi akafunika na akalimalima juu choo, unajua za ushago zinakuwa karibu na shamba. Akalimalima kuficha evidence na yeye akatulia. So ilibidi. Yaani hiyo incident ndio nikakuja kuelewa. Kumbe justice huwa ina happen. Hii kitu huwa inasemekananga inaenda until fourth generation. Hii kitu inakuanga real kumbe bwana. You can do something that unaweza fanya sahi ikose kukuaffect wewe, ikose kuaffect mtoto wako, ikose kuaffect mjukuu yako, iaffect kitukuu. Huh? Sijui kama umeget something kwa hii nini? Eh? So kumbe guys, wakati tunafanya kitu, chunga sana na kitu unafanya. Unaweza fanya udhani, ah, hata ikunishika. Wewe uishi life yako fiti hata ukufe bila kushika, but lastly itakujia affect your generation. So bless your generation until fourth generation, or curse your generation until fourth generation. See you in the next video. Bye bye. I love you so guys. Make sure kama your first time in this channel, unipige tu subscription yako. Tuongeze namba manze. Tuongeze namba. Join my team na enjoy tukifika 1 million pamoja, si ndio? Usemenge, ah, mimi nilipatanga Dani akiwa down, nikamsupport, nikasubscribe kitambo, unakuja sahi. Na itakuwa poa sana. Au useme wewe ndio unamjua sahi. Make sure una share video ifikie mwenzako na yeye naye share ifikie mwenzake, na itakuwa poa sana. Peace.